Habari wanawake wenzangu. Leo tutazungumzia ugonjwa muhimu sana unaoathiri afya ya uzazi wa wanawake, yaani pelvic inflammatory disease au PID. Ugonjwa huu unaweza kuwa na athari kubwa na za kudumu kwa afya yetu ya uzazi, hivyo ni muhimu sana kuelewa dalili zake za mwanzo. PID ni maambukizi yanayoathiri viungo vya uzazi vya mwanamke kama vile mji wa mimba, mirija ya uzazi na ovari. Maambukizi haya yanaweza kusababisha uharibifu mkubwa kwa viungo hivi na hivyo kuathiri uwezo wa mwanamke kubeba ujauzito au hata kusababisha maumivu sugu. Mara nyingi husababishwa na bakteria za magonjwa ya zinaa zinazosambaa kutoka ukeni kwenda kwenye viungo hivi. Bakteria hizi, kama vile chlamydia na kisonono, zinaweza kupanda juu kutoka uke na shingo ya kizazi hadi kwenye mji wa mimba, mirija ya uzazi na ovari na kusababisha uvimbe na maambukizi. Hata hivyo, PID inaweza pia kutokana na maambukizi mengine au taratibu za kimatibabu, kama vile kuwekewa kifaa cha kuzuia mimba au baada ya upasuaji wa uzazi. Ni muhimu kuelewa kuwa si mara zote PID inatokana na magonjwa ya zinaa, ingawa ndiyo sababu kuu. Ni muhimu kuelewa dalili za PID kwa sababu ugonjwa huu unaweza kuwa na madhara makubwa kama vile maumivu sugu, ugumba na mimba nje ya kizazi. Madhara haya yanaweza kuathiri sana ubora wa maisha ya mwanamke na uwezo wake wa kupata watoto. Leo tutaangalia dalili nne za kwanza ambazo wanawake wengi huzipuuza. Dalili hizi mara nyingi huchanganywa na hali nyingine za kawaida, hivyo ni muhimu kuzitambua na kuzipa uzito unaostahili. Dalili ya kwanza ni maumivu chini ya tumbo na kwenye nyonga, ambayo yanaweza kuwa madogo au makali, ya kudumu au ya mara kwa mara. Maumivu haya yanaweza kuanza polepole na kuongezeka kadiri maambukizi yanavyoendelea, na yanaweza kuhisiwa upande mmoja au pande zote mbili za tumbo la chini. Maumivu haya mara nyingi huwa makali zaidi kuliko maumivu ya kawaida ya hedhi. Tofauti na maumivu ya hedhi ambayo huja na kuisha, maumivu ya PID yanaweza kuwa ya kudumu na kuambatana na hisia ya uzito au shinikizo katika eneo la nyonga. Wanawake wengi huweza kuyapuuza wakidhani ni maumivu ya kawaida ya hedhi au tumbo kujaa gesi. Wengine wanaweza kufikiria kuwa ni uchovu au msongo wa mawazo, na hivyo kuchelewa kutafuta msaada wa kimatibabu. Ni muhimu kutafuta ushauri wa daktari ikiwa unapata maumivu makali au yanayoendelea chini ya tumbo au kwenye nyonga, hasa ikiwa yanaambatana na dalili nyingine. Usipuuze maumivu haya, kwani yanaweza kuwa ishara ya tatizo kubwa zaidi. Dalili ya pili ni kutokwa na uchafu usio wa kawaida ukeni, ambao unaweza kubadilika rangi, harufu au kiasi. Uchafu huu unaweza kuwa tofauti na uchafu wa kawaida wa uke ambao wanawake wengi huupata na unaweza kuashiria maambukizi. Uchafu huu unaweza kuwa wa njano, kijani au kijivu na kuwa na harufu mbaya, kama vile harufu ya samaki. Mabadiliko haya katika rangi na harufu ni viashiria muhimu vya maambukizi na haipaswi kupuuzwa. Wengi huweza kudhani ni suala dogo la usafi au maambukizi ya fangasi. Hata hivyo, maambukizi ya fangasi kwa kawaida hayana harufu mbaya kama ile inayohusishwa na PID, na rangi ya uchafu pia hutofautiana. Uchafu wowote usio wa kawaida, hasa wenye harufu mbaya, unahitaji uchunguzi wa kimatibabu. Ni muhimu kuonana na daktari ili kubaini chanzo cha uchafu huo na kupata matibabu sahihi kabla hali haijawa mbaya zaidi. Dalili ya tatu ni kutokwa damu kusiko kwa kawaida wakati wa hedhi, kama vile kutokwa damu kidogo katikati ya hedhi, hedhi nzito au mzunguko usio wa kawaida. Hii inaweza kujumuisha kutokwa damu baada ya tendo la ndoa au kutokwa damu nyingi kuliko kawaida wakati wa hedhi. Wanawake wanaweza kuhusisha hili na mabadiliko ya homoni, msongo wa mawazo au mabadiliko ya njia za uzazi wa mpango. Ingawa sababu hizi zinaweza kusababisha mabadiliko ya hedhi, ni muhimu kutambua kuwa PID pia inaweza kuwa chanzo. Mabadiliko yoyote yasiyo ya kawaida katika mzunguko wako wa hedhi yanapaswa kujadiliwa na mtaalamu wa afya. Ni muhimu kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo halisi cha mabadiliko hayo na kupata ushauri sahihi wa matibabu. Dalili ya nne ni maumivu wakati wa kukojoa, ambayo yanaweza kuwa hisia ya kuungua au usumbufu.
Maumivu haya yanaweza kuwa makali na kuambatana na haja ndogo ya mara kwa mara au hisia ya kutokojoa vizuri. Hii inaweza kutokea hasa ikiwa maambukizi yameenea hadi kwenye njia ya mkojo. Maambukizi ya PID yanaweza kuathiri viungo vya karibu na kusababisha dalili zinazofanana na maambukizi ya njia ya mkojo. Wanawake wengi huweza kudhani ni maambukizi ya njia ya mkojo na kujaribu kutumia dawa za dukani. Hata hivyo, matibabu ya UTI na PID ni tofauti, na kutumia dawa zisizo sahihi kunaweza kuficha tatizo halisi na kuchelewesha matibabu sahihi. Maumivu wakati wa kukojoa yanapaswa kuchunguzwa na daktari ili kutofautisha kati ya UTI na PID, kwani matibabu ni tofauti. Uchunguzi sahihi utasaidia kupata matibabu yanayofaa na kuzuia madhara zaidi. Kumbuka, kutafuta ushauri wa daktari mapema ni muhimu sana kwa afya yako ya uzazi. Utambuzi wa mapema na matibabu sahihi ya PID yanaweza kuzuia madhara makubwa kama ugumba na maumivu sugu. Usipuuze dalili hizi, afya yako ni kipaumbele. Kuwa makini na mabadiliko yoyote katika mwili wako na usisite kutafuta msaada wa kitaalamu. Asante kwa kutazama, na tutaendelea na dalili zingine tatu za PID katika sehemu ya pili ya video hii. Hakikisha unajiunga nasi ili kujifunza zaidi kuhusu jinsi ya kulinda afya yako ya uzazi.